Kuchelewesha wakati wowote, namleta kwenu. Anatokea Mtoni Wushu Club, ana kilo zake 60.4 kwenye red corner. Huyu hapa Said Ali. Said Ali anaingia kwenye ulingo hivi sasa. Wakati huo huo, kutokea Fight Academy ana kilo zake 61.8. Huyu hapa kwenye blue corner Dauda Dauda. Dauda Dauda anaingia kwenye ulingo hivi sasa, anaukagua ulingo. Referee atawaita mabondia wote wawili katikati ya ulingo kuweza kuongea nao, na kisha pambano letu likaanza rasmi.
Sisi ni maprofessional, sawa? Naomba tufuate mchezo, tufuate sheria za kickboxing. Mtu akienda chini tusimpige, tusitumie viwiko wala tusipige nyuma ya kichogo. Sawa? Mtu akienda chini asipigwe. Ukifanya makusudi nitakukata pointi ama nitamaliza pambano na kumpa mwenzio ushindi, sawa? Na watakia mchezo mzuri, touch gloves.
Naam, Aidan, kabla pambano halijaanza hii ni
Seconds out of the ring.
Yes, na naona Dauda Dauda ana advantage ya urefu, licha advantage yake kama ataitumia vizuri, front kick pamoja na jabu yake inaweza ikamsaidia kumweka mbali na kuscore points nyingi sana akiwa mbali.
na inabidi amwangalie sana Said Ali. Amekuwa kila anaposhinda anapiga mateke ya shingo.
Height difference ya urefu kati yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kama Dauda Dauda atatumia vyema huo tofauti wa urefu,
Yeah, na utulivu nimeupenda. Utulivu upo, na nachosema Dauda asiingie tu kwa ghafla kwa sababu mpinzani wake katika mapambano aliyoshinda ameonekana ana ngumi nzuri sana na amekuwa ni anaweza, asipompa nafasi kama hivyo anaweza akapata ushindi, lakini akimpa nafasi anaweza akakuta anakaa chini.
yes.
Anacheza vizuri sana Dauda kwa sababu anatumia Netherlands style.
Miguu myepesi, front kicks, round kicks zake zimeonekana kuwa bora sana. Kama atamlazimisha Said Ali kuchezea nje inaweza ikamsaidia kwa sababu
Anaanza taratibu, lakini leo kakutana na mtu ambaye ampi muda wa kupanga
naam, na kama hii fight itaendelea kuwa hivi, basi bila shaka Dauda Dauda anaweza akashinda. Kama Said Ali hatabadilisha mchezo wake, ni ngumu kuweza kushinda hii fight.
na anakula vifuti na anatumia miguu yake vizuri sana, atakuwa amenyosha. Imekwisha. Game imekwisha. It's all over. Ilikuwa nimeona tayari kwenye jicho lake la kushoto, jicho la kushoto ilikuwa tayari imepata damage.
Yeah.
Alikuwa amekula vifuti na vile vifuti vilikuja. Angalia hapa vifuti hiyo.
Na nafikiri hii, yes, hii ni ndio ambayo ilimpata hapa, I mean, ilimfanya apate hiyo injury na kumfanya apate uoga kidogo kushindwa kupigana. Imekuwa ni fight ambayo binafsi sijaona kwa Said Ali, labda pengine ni kutokana na hiyo injury ya mapema ambayo imemwongezea uoga na kumfanya ashindwe kupigana vizuri, lakini so far nimevutiwa sana na Dauda Dauda, determination yake kuanzia kengele ya kwanza I mean, ya marefa mpaka sasa hivi imeonekana kuwa ni hali ya juu sana.
Ukimwangalia Dauda ameonyesha kwamba ametrain na amecheza kickboxing.
Stadi zote za mapigano, unajua kickboxing ni sanaa ya mapigano.
AFK Kickboxing League 2021 tunaendelea.
Na
Pambano letu la pili limeshafika tamati, ambapo katika pambano hili imepiganwa round moja, wakati imebakia sekunde moja tu, mpinzani wake akasema hataki kuendelea, na kwa matokeo hayo basi mshindi wetu kwa technical knockout ni kutokea blue corner Dauda Dauda. Washiriki wote wawili watapewa zawadi yao kuweza kuonyesha kwamba wameshiriki vyema, na aliyefaulu anapata zawadi kubwa, aliyepigwa anapata ndogo kidogo kuweza kumpa moyo aje tena siku nyingine kupambana. Hizi ni hatua za makundi ambapo kila bondia ana mapambano yake matatu, na mara baada ya hapo akipata pointi zake zitampa sababu yeye ya kusonga katika hatua inayofuata. Tunaendelea na programu yetu.